Usikie kwa mwenzio tu kwamba yule bana leo hatunaye tena, tunaenda kumzika, usikukute wewe. Ndio maana ukikuta mtu ndugu yako umefiwa, unakuwa unalia sana, utamuona tena, utafanya chochote. Kwa hiyo unapoambiwa jambo lolote lile la kheri lile la shari, hebu jaribu kulifikiria. Hao wanaongea wafanye tu ndo kwamba mwanao au yeye mwanae imemkuta au kaka yako au mdogo wako, halafu na hata kitu kama hivyo ungejisikiaje? Kwa hiyo tunarudi pale pale, ili miongoni ukiwa una pumzi unapumua vizuri, basi lazima ukutane na mitihani. Labda mitihani sikukute, labda sakaratu moto ushakukuta, labda ukiwa umekufa pale ndo kila kitu kinapotea. Utaulizwa la kula, utaulizwa wewe nani, utaitwa na jina la mtu yoyote. Lakini mandhari uko hai, lazima afanyika fantastic fil ardhi kutafuta riski, hata mitihani kukute. Sio hii tu ya kifamilia, hata ya kikazi pia. Kwa hivyo mimi siwezi kubishana na watu ambao wako hivyo. Mimi situmii pombe, nitabishana na mlevi bosi, itakuwa mtihani. Mimi sio mlemavu, mimi wa gentleman, niko vizuri na nafanya mambo yangu. Umeelewa? Kama mimi siishi kwa ajili ya mtu, hapana. Umeelewa? Sifanyi kitu nijulikane. Unajua kama mtu mziki umekushinda, njoo gereji kwangu nikuajiri kama nilivyoajiri watu wengine. Mwenyezi Mungu anakuambia wal mushrikina fi nari jahannam, hakika mshirikina hana msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Yaani afanye toba moja nzito sana. Alafu na watu wanafiki.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, katika pitapita za choche ya Jicho la Uswazi kwa siku nyingine tena, leo tunakutana na brother wetu wa kuitwa Uchebe Bwashemeji. Uko poa bro?
Niko poa bosi, kama kawa.
Pitapita kule Instagram tunaambiwa fundi gereji, eh? Handsome, fundi gereji anayejua kuvaa, fundi gereji mwaminifu, vyovyote hivi upo navyo wewe bro.
Unajua kama kijana ambaye anaishi Dar es Salaam huwezi kumfananisha na kijana ambaye anaishi nje ya mkoa, si unajua? So lazima ujimute uwe mmoja miongoni kwa msafi. Alislam nadhifu, unadhifu kwenye nafsi na mazingira ya kazi pia. Lazima ujituni humo humo, si unajua? Iko hivyo.
Kwa experience ya kazi yako Uchebe, unavyoangalia wewe uko tofauti na mafundi wengi kwa kitu gani? Yani mafundi wengi ambao unafanya nao kazi au wanafanya kazi kwenye sehemu zao, una tofauti gani? Yani una tofauti gani na wao ambacho unaona wewe ni bora zaidi?
Siwezi sikashifu kusema kwa kibaya, lakini kwa tofauti ni mkubwa. Itawezekana waaminifu wanafanya kazi vizuri, lakini mimi tofauti katika jamii. Mimi jamii inaniangalia. So achilia mbali ufundi, ni mtu ambaye kuna watu wananifuata nyuma kuniangalia nafanya kitu gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajulikana katika kazi zangu. Iko hivyo, ndio tofauti mkubwa uko hivyo, na uaminifu kwenye kazi unachangia. Na hamna kitu kizuri kwenye maisha unajua kama mwaminifu katika kazi ya mtu. Kuna mafundi ambao wanaweza kaagiza spare nje na mkoa wa Dar es Salaam, ukafika kwa wakati, kutofika kwa wakati. Kuna alama ambazo kama hizo nimekutana nazo katika kazi zangu. Kwa hiyo nashukuru Mungu, lazima nihakikishe mteja anaponipigia simu namfuata kwa wakati. Alafu mimi simchaji mteja, unajua Simchaji.
Yani ile ruti ya kumfuata nini au
Mimi simchaji. Alafu mteja wangu pia huyo huyo akija kumwaga weri ofisini kwangu, mimi siombi la ya kumwaga weri.
yani ananunua tu ile bei ya oili
Akinunua bei ya weri, mambo mengine anakuwa nayo yanazidi kwenda hivyo.
anateleza.
Ya ndio tofauti mkubwa.
Sawa, Uchebe Auto Spare tunaona sana kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo unaipromote, lakini wengi wanaweza kawa hawafahamu kwa Dar es Salaam iko sehemu gani, au pia branch, yani vitawi vitawi, kutokana pia na jina tunazidi kwenda mjini, labda inabidi tutanuke. Plani zipoje kuhakikisha kwamba kazi inazidi kusimama na mipango inakuwa mikubwa?
Unachokisema, unajua mna kitu kizuri, utajiri si pesa, utajiri ni watu. So nashukuru Mungu kama unavyoona nipo kwa shemeji yangu hapa Dick Sound. Ni vitu vingi sana anipa mawazo, ananisupport katika kazi zangu. So mtu wa kwanza kwa hataki katika jamii. Kwa mmoja miongoni anichangia, anipanipa riski ndogo ndogo hizi. Nashukuru, lakini nategemea kitu kizuri. Mwanzo ni mgumu. Hakunaga mtu alianza tu kwa yani hata akaanza kuwa na mafanikio. Inna Allah masabirina, lazima mtu uwe na subira, hata ngazi na ina namba 1 na namba 2 hivyo unajikuta maisha mengine yanazidi kwenda. Yeah.
Sawa, kwenye siku mbili tatu hivi Uchebe, tunajua umekutana na situation ambayo ni ngumu kidogo, story ambayo imetrend sana pia kupitia mitandao ya kijamii. Kwanza pole sana.
Shukran sana. Moja ya mitihani ili ukamilike katika mgongo wa ardhi kama mwanaume lazima ukutane na mitihani. Basi kukutana na mitihani basi hujawa mkamilifu. Yeah.
Kilichotokea mpaka sasa hivi labda kimekuathiri kwa namna gani? Yani kwa njia gani kimeweza kukuathiri?
Kimiasi kwa kiwango kikubwa sana, lakini yani hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama ukiwa na subira.
Na hakuna mkamilifu, haijalishi mwanamke au mwanaume. Kwa mwisho wa siku namuomba Mwenyezi Mungu, wanadamu tumuomba kusahau. Yatapita inshallah, au mengine atasonga.
Pengine funzo ambalo umelichukua kwa hiki ambacho kimekutokea ni lipi?
Funzo ni kubwa, lakini ndani ya nafsi mwenyewe ndo najua kitu gani nimejifunza, kitu gani nimefanya, wapi nimekosea, wapi nimepatia. Kwa hiyo tunarudi pale pale, ili miongoni ukiwa na pumzi unapumua vizuri, basi lazima ukutane na mitihani. Labda mitihani sikukute, labda sakaratu moto ushakukuta, labda ukiwa umekufa pale ndo kila kitu kinapotea. Utaulizwa la kula, utaulizwa wewe nani, utaitwa na jina la mtu yoyote. Lakini mandhari uko hai, lazima afanyika fantastic fil ardhi, kutafuta riski, hata mitihani kukute. Sio hii tu ya kifamilia, hata ya kikazi pia. Kwa hivyo yani.
Stories zimekuwa ni nyingi sana mtaani, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii watu wakijiuliza kwamba je, Uchebe na dada yetu ndo basi tena hawako pamoja au iko vipi? Wanataka kujua Watanzania na watu ambao wanakufuatilia.
So hilo bana siwezi kulizungumzia. Yani siwezi kulizungumzia, lakini ikifika wakati inshallah mambo yatakaa vizuri tu. Yani vitu vingine unajua unavipa muda kidogo. Kitu kizuri hakihitaji haraka yani inna Allah masabirina. Yani pale pale inabidi uvute subira. Ukiwa na haraka huwezi kupata kitu kizuri, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimekuja kwa shemeji yangu, unajua Dike imeanza kunipa choice ya kwenye magari kwenye kielimu, na gari moja nilinunua milioni 1,500,000. Kama Uchebe siwezi kukuchukulia lako gari yenyewe, yani elimu nitakufungia ina thamani, lakini gari yako haina thamani. Niko na gari moja
Elimu inazidi.
nikaona kama ananitukana hivi, basi siwezi kuamini, sababu mimi huwa nakichukua gari na natengeneza alafu nauza, natengeneza nauza. Kwa hiyo nikapata gari kubwa ndo kamletea hapa, kama unavyoona kazi inaendelea. Kwa hiyo nikamwambia bwana shemeji, nimerudi, ulivyoniambia bwana uweze kufanya kazi leo, nimekuja kukupa hela ile ambayo ulikuwa unahitaji, lakini yote ni subira bro. Mimi nimeanza kununua gari, unajua namba A, gari ambayo ilikuwa mvua inanyesha mwezi wa 6, Mbagala aliingia kwa kidimbwi. So yani maisha ni subira. Hata hawa ambao wanaona baba na mafanikio hawakuja hivyo, umeelewa eh? Kwa kila kitu ni subira. Kwa tuwe na subira, inshallah tutaongea vitu vingine ambavyo wanataka kuvijua watu, lakini hamna kitu ambacho mimi sikipendi kuwafaidisha watu ambao vitu ambavyo havina maana, havina msingi. Mwisho wa siku sisi vitu vinakaa katika social media, sababu ogopa vitu viwili, muogope Mwenyezi Mungu na social network. Mitandao ni vitu vibaya sana. Kwa hivyo
Kuna watu ambao ni maarufu na ambao sio maarufu bila kujua undani wa hiki ambacho kimetokea, lakini wamekuwa wakikuattack vibaya. Yaani wengi wamekimbilia kwenye mitandao yao ya kijamii na labda kukuzungumzia wewe kwa ubaya kwa kile ambacho kimetokea, wakiwa hawajui ukweli wowote wa hili jambo. Wale ambao wameonyesha kwa uwazi kabisa kukuattack vibaya kwa hii situation, unawaambia?
naweza nikamwambia kwamba wajue kwamba kila mtu tunaishi, tuna ndugu, tuna majamaa, tuna rafiki. Msiba usikie kwa mwenzio tu kwamba yule bana leo hatunaye tena, tunaenda kumzika, usikukute wewe. Ndio maana ukikuta mtu ndugu yako umefiwa, unakuwa unalia sana, utamuona tena, utafanya chochote. Kwa hiyo unapoambiwa jambo lolote lile la kheri, lile la shari, hebu jaribu kulifikiria. Hao wanaongea wafanye tu ndo kwamba mwanao au yeye mwanae imemkuta au kaka yako au mdogo wako, halafu na hata kitu kama hivyo ungejisikiaje? Sababu hakuna mtu chizi. Mimi situmii pombe bro, sio bangi, sio sigara, sio pombe, situmii kilevi chochote. Kwa hiyo mimi sinajitambua. Najua serikali sio kama ina akili, ndio maana kwa kipimo cha kupima mtu mlevi kwamba kujua na alcohol ngapi. Mimi sipimwi. Kwa hiyo vitu vingine unajua lazima utumie akili, huwezi tu ukaata kitu tofauti ukaingia kwenye social mitandao ukaanza kuongea vitu tofauti. Iko hivyo yani. Yeah.
Moja kati ya mtu ambaye amekuwa kipaumbele sana kwenye kukuzungumzia kwenye hii situation ni Baba Levo. Pengine unaona, najua lazima unaona kile ambacho amekuwa akizungumza Baba Levo. Kwa nafsi yako na kile ambacho unamuona Baba Levo anakuzungumzia nacho, umemwelewaje? Lakini pia sasa kile ambacho anakiongelea unakichukuliaje?
So naweza nikasema kwamba hakuna kitu kizuri kama kuwa na busara. Naambiaga tu kila siku, omba sana Mwenyezi Mungu akujalie mwisho mwema, na muombe sana Mwenyezi Mungu akupe akili, sio pesa. Pesa hata chizi anazishika, akiokota makopo anashika pesa na anaona anachokitaka. Lakini ukiwa na akili huwezi kufanya vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo vitu vingine unajua usimpe mtu faida, unaacha maisha mengine yanaendelea, kwa sababu mimi siishi kwa ajili ya mtu. Kwa iko hivyo, mimi siwezi kuongea niongee kwa ajili ya kumfurahisha mtu nipate pesa, hapana. Mimi naingia bro, naumia. Umeelewa? Kwenye kazi tunaumia sana. Tukifungua ma engine tunaumia, Tunapata yale kwa ugumu. Mimi siongei katika mitandao nipate pesa, hapana. Iko hivyo. Kwa hiyo sasa siwezi kubishana vitu kama hivyo watu ambao wapo. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anakuambia ni hasara iliyoje kwa mtu ambaye mwenye miaka 40. Yaani khairi kazidi shari zake. Yaani mtu ambaye mtu ana umri mkubwa alafu zile khairi zimezidi mabaya yake. Ni motoni mtu kama huyo.
Mabaya ni mengi kuliko kheri.
Kuliko mema yake. Sasa siwezi kubishana na vitu kama hivyo. Mtu ana miaka 40 hata Mwenyezi Mungu amjui. Yupo mtu anaishi tu kwamba maisha yanaenda. Iko hivyo bosi wangu. Yeah.
Lakini kwa upande wa Baba Levo, labda sasa kwa jinsi ambavyo unamuona, unahisi ni mtu ambaye pia amekuwa akichagiza haya ambayo yanaendelea?
Unapojikwaa kwenye jiwe basi kisha ile jiwe umelitoa pembeni asijikwae mwingine. Kwa hiyo fanya kheri, mimi nafanya kheri tu. Ile unapoongea ubaya malipo ni hapa duniani, akhira kuhesabiwa. Yaani sisi tunasubiri malipo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na Mwenyezi Mungu anapomfanyia mwenzio ubaya basi huwezi kupata jema mpaka ulione. Kwa hivyo mimi siwezi kubishana na watu ambao wako hivyo. Mimi situmii pombe, nitabishana na mlevi bosi. Itakuwa mtihani. Yeah.
Kutoka kwa Baba Levo, lakini na baadhi ya watu pia wameweza wakizungumza. Mimi binafsi naelewa kwamba kazi yako ya garage unaoifanya ni kazi ambayo ni ngumu sana na unapata kipato chako ambacho unakipata ni halali. Lakini kuna baadhi ya watu akiwemo pia Baba Levo wamezungumza kwamba wewe umemchezea dada yetu ile hali maisha yako, au umekuwa ukipata pia kipato kutoka kwake, pengine ilitakiwa umshikilie. Hii kauli ni kweli umekuwa ukiishi kutokana pia na kipato cha
Hivi riski anaitoa nani? Riski anatoa nani?
riziki ni Mwenyezi Mungu.
Basi inshallah riski anatoa Mwenyezi Mungu. Je, mimi nimekutwa mlemavu? Mimi sio mlemavu. Mimi wa gentleman, niko vizuri na nafanya mambo yangu. Umeelewa? Kama mimi siishi kwa ajili ya mtu, hapana.
Blaza Uchebe, wale sasa ambao wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao, lakini pia akiwemo pia blaza yetu Baba Levo kuwa bwana umechezea kwa dada, kwa sababu inasemekana kwamba kwa dada hapa alikuwa ni sehemu ambayo pia ulikuwa unaishi vizuri na dada pengine alikuwa na kuhudumia kipesa. Ni vitu ambavyo nadhani unakutana nazo pia, ni comments ambazo unaziona. Kauli za watu kama hizi binafsi huwa zinakugusa vipi? Lakini je, ni kweli hiki wanachokizungumza pengine ulishawahi kuishi hivyo?
Siwezi kuwapa faida kwa sababu kitu kimoja, kwa sababu mimi ni mtu ambaye namshukuru Mwenyezi Mungu na mikono yangu na miguu yangu, si mlemavu. So na kazi yangu nimeifanya sasa hivi toka niko na miaka 18 nafanya kazi hii ambayo babangu ameniachia hivi vitu navifanya. So vitu vingine mtu akiongea family life tu, unajua, sababu gentleman huwezi kaongea vitu kama hivyo. Umeelewa ndugu yangu? Narudi tena pale pale, mimi siongei kauli kwa sababu niwe maarufu au niwe star au ni trend, hapana. Umeelewa? Sifanyi kitu nijulikane. Unajua kama mtu muziki umekushinda, njoo gereji kwangu nikuajiri kama nilivyoajiri watu wengine.
Kidogo kidogo kibao na wafua.
Mimi nafua kwa sababu kila kijana akiingia pale kwangu 300,000 mpaka 250,000 ataingia for free.
Kwa hiyo tuache tuongee blaza.
Acha ongee.
Uchebe, kitu ambacho wengi walishangaa pia ni posti ambayo uliposti na comment yake bwana, kidogo ikawa na mashaka. We Mkongo unayekataa kabila lako, hebu njoo umsuke kijana. Kijana wakasema Uchebe akaanza lini haya mambo?
Unajua kuna watu ambao watu wa karibu sana wanakuambia hamna kitu kibaya. Mwenyezi Mungu anakuambia wal mushrikina fi nari jahannam, hakika mshirikina hana msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Yaani afanye toba moja nzito sana. Alafu kuna watu wanafiki. Yaani wanafiki hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwazungumzia, na sisi Waislamu tumefunzwa kuishi na kila mtu. Kwa hiyo tunaishi nao kama hivyo. Kwa sababu mimi sio, mimi ni Mnyakyusa bana. Unaona bwana, nimezaliwa hapa, babangu Mnyakyusa, mamangu Mwaya. Kwa hiyo siwezi kukaa kabila yangu na lazima niende nyumbani. Umeelewa? Iko hivyo. Lakini kuna watu hapo hapo wa Kongo wanakataa kabila zao. Hawarai kwenda majumbani kwao, ukiwaita wa Kongo wanakataa. Sasa nitaanza kubishana nao mimi? I don't know, siwezi.
Sasa ukamwambia njoo ni kwa ajili.
Njoo ni kwa ajili. Sasa siwezi kubishana naye ndugu yangu.
Uchebe, we ni fundi, we ni fundi blaza, lakini leo tunaona bwana mchumo umeuleta kwa Diki. Ndio hii kwamba riziki ni kugaiana.
Diki anipa sana riski. Alafu katika moja miongoni kwenye duka langu unajua Diki kachangia, yani kachangia. Unajua mimi Diki naambia bwana bro, nafungua duka pale. Wewe sikuamini nimeshati ya hela lakini sina hata kiti cha kuzunguka kile. Tajiri, kuna kiti kipo hapa kwako hakina kazi, nipe basi mimi.
Wallahi billahi huwezi kuamini. Tajiri mimi anambia mdogo wangu chukua kaanze maisha.
Kiti kile cha ofisi cha
Ofisi kile, cha kuteleza kile. Sisemi vibaya sababu unapopewa bidi ushukuru. Sasa hamna kitu kizuri kama kuwa mkweli. Ukiwa mkweli, ukweli umweka mtu huru. Ndio amenisaidia kama unavyoona hapa, nimepata riski ndogo. Kaambia tajiri, kama nitafutie dola 400, sasa na 500,000 tu na njoo nikupe hata ile elimu nzuri, kwa sababu sasa ushapata gari nzuri.
mpitishie naye.
Nikamwambia na shida tajiri, nikipata riski, kwa sababu siku ya kwanza tajiri anipa ile gari yangu ya kwanza, alikataa kuniwekea rimu sababu ilikuwa haina thamani.
Gari haina thamani kuliko.
Lakini namshukuru Allah mpaka nafika sasa hivi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hatua jamani. Usipomshukuru Mwenyezi Mungu, utamshukuru nani? Wanazenga vitu waache tu. Sisi tunafanya vitu tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatufanyi kitu kwa ajili yao. Wao mwisho wa siku wataongea, watacomment, tunaachana nao.
Sawa, nisikuchoshe sana brother Uchebe. Cha mwisho pengine, niliona pia kupitia Instagram yako ulimshukuru sana Mheshimiwa Paul Makonda kuwa ni mtu wako pia wa karibu na ni mtu ambaye amekuwa akikusupport sana.
Tajiri, muulize tajiri. Yaani namshukuru Allah kwa mkoa amefanya kitu kizuri. La sio yeye tu, hata kina Dickson amenisaidia katika ndoa yangu.
Bwana Diki, njoo Diki. Diki njoo bwana. Diki njoo bwana. Kakusaidia sana kwenye ndoa.
Kapambana, tajiri kapambana. Alafu masiana jana kapambana, namshukuru Allah. Unajua mimi kitu kizuri, mtu anakushauri jambo zuri, ukiwapata washauri mzuri inabidi umshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ndio maana kuna vitu vingine baadhi ya sehemu ambazo kuna marafiki ambao hawana kheri na wewe, basi kaa nao mbali. Lakini hamna kitu kizuri kwenye maisha kama ukapata watu ambao wanakushauri jambo zuri. Ukimpata mtu anakuambia bana, Jumapili nenda kanisani, basi shukuru sana. Ukimpata mtu anakuambia bana, acha pombe, nenda msikitini, muombe Mwenyezi Mungu. Sisi sio wakamilifu, mshukuru sana. Hakuna kijana design kama hiyo. Hakuna rafiki kama wewe. Mimi nikipata hela tukatumie. Hivyo.
Bwana Diki yeye ni mtu muhimu sana kwa bwana Uchebe.
Mimi hapa sikauki na napata kazi hapa bosi. Hapa mimi napata sana kazi kwa Diki.
Brother Diki njoo bwana. Njoo kidogo bwana. Tajiri anakimbia, tajiri.
Tajiri ananisamia leo namtuma.
Tajiri hataki kabisa kuzungumza tajiri.
Tajiri leo namtuma.
Brother Diki njoo bwana, au tuje huko huko. Inabidi tuje huko. Tuje huko huko brother Diki. Uchebe bwana anatuambia mara ya kwanza kabisa alikuja na gari yake bwana, ukakataa kumwekea limu. Maana ukiangalia gari imechoka kuliko hata limu zako.
Gari ilikuwa ina thamani, limi ina thamani sana kuliko gari.
Kuliko gari ilikuwa na tajiri.
Kwa gari gani?
Ilikuwa na Glanza namba A.
Kwanza hata jina ile gari haina. Hivi ni kampuni gani ile gari?
Ile Glanza Starlet na tajiri sifanye hivyo.
Uchebe anatuambia gari ilivyokuja ulivyoipiga tu macho ukamwambia sikuuzii limu hata kama una hela.
Ila nani ndo akasaidia mambo yamebadilika.
Nani?
Nani kasaidia?
Mpaka umekaa humu.
Nani kasaidia?
Dada yangu kasaidia kwa kweli.
Tajiri acha mambo yako bana, asifanye hivyo.
Dada ndo kasaidia.
Hata wewe tajiri. Kwa mimi sifanyi kazi.
Tajiri unamuona.
Piga kazi.
Nafanya kazi.
Piga kazi.
Juzi mnakunipa kazi mwenyewe mtu akunilipa hapa. Jamani.
Na wewe mwenyewe kazi unampaga, kumbe unaona kabisa anapata hela.
Support kila sehemu inahitajika. Yaani mimi kuna
Bwana,
Uchebe anatuambia kwenye ndoa yake pia ulihusika sana kwenye nafasi kubwa. Hivi ulichangia shilingi ngapi kwenye ndoa yake?
Shilole.
Naam. Kuna?
Bwana hongera sana bwana.
Kwenye ndoa yake Uchebe ulichangia kama shilingi ngapi?
Mwanangu nataka mwanamume ndio unaongea wewe.
Amina. Wale ni kama familia yangu, yani mchango wangu ni kwa ni vitu vingi tunaweza tukasaidiana. Hadi leo tupo tunasaidiana vitu vingi. Maana tupo hapa tulipo kwa sababu kusaidiana.
Jana sasa unamshaurije au unaonaje zile tofauti na dada unatamani ziishe au?
Yaani mimi kama nakuwa ni mshauri wao, naamini kwanza hivi vitu vitaisha, atakuwa sawa tu mimi ninavyoona, kwa sababu kila mmoja kashajua matatizo yake na mapungufu yake, watakaa tuaseto, watakaa vizuri. Kama mimi familia na ngoja kwanza mambo yapungue, niwaweke wote chini tuyamalize.
Lakini bado hujawaweka.
Bado tupo kwenye kutengeneza magari nini. Hapo kila mmoja saizi tempo ipo juu. Kwa hiyo nangoja sasa watulie wote wawili. Nijue nianza. Lakini mimi kwa sababu na mudu sana dadangu, najaribu dadangu kuongea naye. Hapo ndo nakuja kwa bwana mkubwa hapo. Bwana mkubwa anangoja, nasikia naona anangoja kauli yangu tu. Nimwambie bwana mkeo yule pale.
Kazi inaisha.
Kazi
Na huyo hamna kuachanisha.
Hamna kocha.
Mimi kama mzee nilivyoona watu waliongea kwenye mitandao, kumbe nimegundua watu hawapendi watu. Lakini Shilole nampa big up. Akasema mimi nampenda.
Mimi nampenda. Sasa na kinyongo usiwalishia wapi?
Unatuibia siri.
Watu wameshapendana. Kwanza mtu kama haja Mkuria huyo sio akupendi. Lazima akupige huyu bwana akupige. Lakini kuna watu wanaenda kachomeka maneno. Kwanza Shilole na huyu kijana nawapa 100 kwa 100. Yaani shetani hana nafasi. Shetani naitwa Joseph Chacha Mwita Marwa.
Hana nafasi.
Shetani hana nafasi.
Hana nafasi kwao.
Shilole na nini?
Uchebe.
Chebe na Shilole. Yeye amempenda. Kila watu wanataka, ukiangalia hivi kuna mtu mmoja anataka afanye choko choko amchukue au amchukue huyu. Wao hajui. Anataka wapasue waende huko. Mimi ninachosema Chebe na Shilole muungane mwe kitu kimoja. Nafasi nafasi. Na mpaka sasa naona shetani ameshashindwa. Kuanzia sasa ni wa kwake na ni wa kwake. Nyinyi ukiongea nyinyi mwazibie pazia. Lakini mimi nimemsifu sana huyu jamaa Uchebe.
Uchebe.
Kwa sababu hata ulivyofanya vile mtu akizunguka mwingine atajua ni Chebe akinijua na zingira zingira hapo. Wewe bwana komaa, huyu mke wako, Mungu yupo na tuombea. Asanteni sana.
Shetani hana nafasi.
Shetani hana nafasi. Chebe komaa. Unaona Chebe mpaka sasa ndinga inaweka hapo inapiga sababu watu wanataka wachanishe. Watu hawajui walianza vipi. Hajui Uchebe mpaka kwa hivi au wakutana vipi? Hajui. Hajui. Sasa akitaka kumwacha akikumbuka mambo anayomfanyia muingilia. Watashinda mwenyewe. Asanteni sana.
Asante sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.